Kwa majina naitwa Hashiri Hamisi Masangula, mkurugenzi wa kituo cha michezo Hama Sports Center. Namshukuru Mungu siku ya leo tarehe 31 mwezi wa 7 2025 ni siku rasmi tumepata baraka za kutoka shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu TAF. Makamu wa Rais amekuja kutuzindulia rasmi mchezo huu wa amputee football, mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Sisi leo rasmi mchezo huu tunaanza kupokea wachezaji kutoka sehemu mbalimbali na tushaanza kumpokea mchezaji mmoja anaitwa Mudriki Mohamed Azani na wengineo wengi tayari wameshaanza kuja kuulizia utaratibu. Kwa hiyo niseme tu, nitoe rai kwa jamii kwamba mchezo huu sisi kwetu wanawake, wanaume, yani jinsia ya ke na me wakaribie, tayari umeshabarikiwa kisheria kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, na sisi kuanzia leo kupitia Mudrik na wengine wakaribie sana. Tupo kwa ajili maandalizi ya kuandaa timu ya mashindano ya ndani na nje ya nchi. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Mudrik Mohamed Azani, mchezaji wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu wa amputee football Tanzania. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza Hama Sports Center kwa kuweza kunifanya kuwa balozi wa kituo. Cha pili pia naweza kuwapongeza pia Hama Sports Football kwa kuona kwamba walemavu tunaweza na kuzindua leo rasmi mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu rasmi kwenye kituo chao, na kwa niaba nzuri kwamba baadaye atakapoanzisha mashindano yote na wao wataweza kuingiza timu kwenye mashindano hayo Hama Sports Center. Pia namshukuru mkurugenzi wa kituo kwa yote anayofanya na kujitolea. Anahitaji sapoti, anahitaji kushikwa mkono ili kitu kifike. Kama kaweza kufanya hili, naamini mengi yanayo.
Assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Naitwa Abdul Mashine, ni makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, inaitwa TAFU, Tanzania Amputee Football Federation. Nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Julius Koi, ambaye yeye leo hajafika hapa kwa kuwa na majukumu mengine ya shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Ikizingatia hivi karibuni tumeweza kuchagua timu yetu ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, timu ya taifa ambayo itakayoenda kutuwakilisha kimataifa nchini Burundi tarehe 8 mpaka tarehe 14 2025. Kwa hiyo nimekuja hapa kuzindua mchezo huu wa amputee football, lakini haya ndio malengo ya shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, tuweze kuwa na vilabu vingi vya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu na hatimaye tuweze kuwa na ligi endelevu ili tutengeneze ajira kwa watu wenye ulemavu na watu wenye ulemavu waweze kufaidika na vipaji vyao. Kwa hivi sasa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu bado haujatambulika sana kwa hapa nchini kwetu Tanzania, na si ajira. Vilabu vingi vinavyoshiriki mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, viongozi wao na wachezaji wanacheza kwa ridhaa bure bila malipo yoyote. Kwa kuhitaji kuwa na vilabu vingi, kwanza tunampongeza Hama Sports Center kwa kuweza kuzindua kuwa na mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu hayo ndi malengo ya shirikisho. Tunahitaji tuwe na vilabu vingi vya ligi kuu na tuwe na vilabu vya ligi daraja la kwanza. Kwa maana hiyo uwepo ushindani, vilabu viwe vinagombea nafasi ya kupanda na kuna vilabu viwe vinagombea nafasi ya kushuka. Kwa hiyo tukiwa na vilabu vingi tunaweza tukatengeneza timu bora ya taifa. Kwa mamlaka niliyokuwa nayo kwa hivi sasa, nimezindua kwamba Hama Sports Center ni kituo rasmi cha kushirikisha mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Asanteni.
Kwa wangapi? Kwa 20 hapo kipa wa nane. Sawa. Mimi nitaingia mpaka baada ya dakika 6 ngapi? Sawa.
Sio mbaya mkongwe.
Anaitwa Selemani, anaitwa Hushadi, anaitwa Mwajili, anaitwa Ponela, anaitwa Hamza, Habibu, anaitwa Emmanuel Deo, Emmanuel pia, Ramadhani, anaitwa Hashim, anaitwa Sim, anaitwa Shayo, anaitwa Mudriki, Mohamed Faraji.
Kwa mpa fursa kutokea vifaa, magongo na viatu, soka buti na vifaa vyote vinahusika kwa michezo ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, lakini mafunzo ya kocha kwa mfadhili mwingine. Kwa maneno hayo machache, lakini tulikuwa na Arusha Warriors na Black Eagles kutoka Arusha. Kwa hiyo na mwakani tunaamini Mungu amfanyie wepesi mkurugenzi wa AMA, wachezaji waweze kumwelewa, watu wenye ulemavu wafike wafanye mazoezi. Mwakani tunamkaribisha katika mashindano ya Azam Football Tournament. Maelezo hayo machache, tumewazindua rasmi Academy. Kulikuwa na Taifa Sport, klabu moja kutoka Arusha wanaitwa Warriors, klabu mbili kutoka Zanzibar. Lakini mwaka huu tumeomba ufadhili Azam, tumeshindana nao michezo wiki iliyopita, lakini tulishirikisha timu 8. Kwa hiyo kuna mwamko wa vilabu.
Cheza mpira. Hakuna mpira juu, cheza mpira chini. Njoo, njoo. Njoo. Sawa. Hey, njoo. Ah, njoo. Njoo, njoo, njoo. Bado.